Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata jioni ya leo kuhusiana na uchunguzi ambao unaendelea kufanywa na IPOA kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang ambacho kilitokea akiwa kule Central Police Station jijini Nairobi. Kuna watu kadhaa tayari ambao wameanza kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kukamatwa na kuna wengine ambao bado wanaendelea kufanyiwa upelelezi kuhusiana na vile ambavyo wao huenda walihusika kwa njia moja ama nyingine kwenye kifo cha Albert. Na habari ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba yule OCS ambaye alikuwa anasimamia Central Police Station kipindi kile Albert alifikishwa pale kwenye kile kituo, sasa hivi yule OCS ambaye anajulikana kama Samson Talaam amekamatwa akiwa kule Eldoret, ambako inasemekana alikuwa anajaribu kutoroka ama kukwepa kuhusishwa na hii kesi ya mauaji ya Albert ambayo ilitokea kwenye ile Central Police Station jijini Nairobi. Huyu OCS ni mmoja ya wale maofisa wa polisi ambao walisimamishwa kazi ama walikuwa suspended, walikuwa interdicted, walipigwa marufuku kwa muda mfupi kutoshikilia zile nafasi zao mpaka uchunguzi uweze kukamilika. Kuna wengine watano ambao bado hawajaweza kukamatwa. Kuna Samuel Ng'ang'a, kuna Charles Muriuki, kuna Debian Lusweti, kuna Peter Kimani na kuna Evelyn Kanyiri. Hao wote watazamaji wangu ni maofisa wa polisi ambao waliweza kupigwa marufuku na kutolewa ofisini wakati uchunguzi unazidi kufanywa kuhusiana na kifo cha Albert. Hapo awali huyu OCS Samson Talaam alikuwa amekanusha madai ya kwamba yeye hakuhusika kwenye kifo cha Albert kwa sababu Albert alifikishwa pale police station akiwa hali mahututi, na sasa maofisa wa IPOA wameweza kumtafuta ndiposa naye akajibu mashtaka kuhusiana na kifo cha Albert. Central Police Station OCS Samson Talaam arrested in Eldoret. His lawyer Felix Kiprono says he has been taken to IPOA headquarters. Na kando na hizo habari watazamaji wangu ambazo tunazipata kuhusiana na kukamatwa kwa OCS Samson Talaam, kuna hizi habari zingine ambazo zimeweza kuwa exposed pale kwenye mtandao wa kijamii wa X na huyu blogger ambaye anajulikana kama Maverick Aoko. Kuna habari fulani na kuna video ambayo ameweza kuishare kuhusiana na matukio ambayo yalitendeka wakati Albert alifikishwa pale kituoni Central Police Station jijini Nairobi, na ni maofisa wangapi ambao walihusika kwa njia moja ama nyingine kwenye hiki kifo cha Albert. I've gotten my hands on exclusive duty roster ya Central Police Station the week and night Albert was murdered. Signed by Samson Talaam with rubber stamp. Cell Sentry James Mukwana and Leonard Kiprotich. Watazamaji, huyu James Mukwana ndio alitangulia kukamatwa kuhusiana na kifo cha Albert, na sasa OCS na yeye ameweza kufuata akafanyiwe upelelezi na maofisa wa IPOA. Watazamaji, nataka niwapatie fursa kidogo muweze kutazama huu ujumbe ama hii video ambayo Maverick Aoko ameweza kuishia pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X akionyeshana vile mambo yalifanyika pale Central Police Station wakati Albert Ojwang alifikishwa pale baada ya kukamatwa akiwa kule manyumbani kwao Homa Bay County na kupelekwa Central Police Station jijini Nairobi. Lakini watazamaji, kwanza nawaomba kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika pa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I request the citizens also, Your Excellency, that they must respect the authority of police, because without respect of authority of police, there is anarchy. I saw one citizen in Nakuru when the police were trying to bring calm, and we are dealing with a very serious small gang in Nakuru town. When the police are trying to do so to make sure that the citizens are safe, some other citizen is carrying a panga, Your Excellency, attacking a police officer. And I really want to thank the police officers who have restrained themselves in such circumstances, because even it was on camera, you will see the police officers just looking at that person with pity. And yet you will find some citizens cheering them. You will find some of them cheering them in social media or in public. Your Excellency, if a police officer was to use that gun, the same way a police officer was attacked here in Narok, it would be the rest of the country will go for the citizen and ignore the police officer whose life was in danger. It's important for us as citizens, even as I saw some of them exercising their rights yesterday, that exercising freedom and rights under Chapter 4 of the Constitution does not include violence in the city, does not include looting, does not include burning vehicles, and we will be firm in this ministry. We will support our police officers when they are enforcing law and order to ensure that every other citizen who is going about their business, who is going about doing their business, Your Excellency, is protected and their property is protected. We will not waver. It does not matter whatever people say. Our duty in office and in the security sector is to keep the people safe. And that we promise the people of Kenya. As we hold our police officers accountable, we will hold the civilians accountable who are misusing their civilian authority. With those many remarks, Your Excellency,
Mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, mambo yanazidi kuchemka na hivi karibuni wananchi watakuwa wanajua mbivu na mbichi. Ukweli uko karibu kujulikana, ni nani ambaye alihusika kwenye kifo cha Albert, ni nani ambaye aliamurisha Albert aweze kuuawa. Hayo ndiyo majibu ambayo tunayatarajia kutoka kwa IPOA hivi karibuni. Na wananchi bado wanaendelea kuishinikiza serikali aiweze kumkamata Deputy Inspector General wa polisi Eliud Lagat na pia aweze kuresign. Bado yuko kimya, hatujasikia jambo lolote kutoka kwake. Na sasa imefikia kiwango mpaka wananchi wanazidi kupoteza imani na uchunguzi ambao unazidi kufanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hiki kifo cha Albert. Kwa maoni yako, unaona ni nani ambaye huenda alihusika kwenye kifo cha Albert? Kwa sababu kumekuwa na story mingi sana ambazo zinaelezea kuhusiana na kifo cha Albert. Kuna wale wanasema alijua yeye mwenyewe, hiyo ni ripoti ya polisi. Alafu kuna ripoti ya postmortem ambayo inasema ya kwamba alipigwa, alijeruhiwa. Kwa hivyo inakuwa inachanganya kujua ukweli ni upi. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji. Na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.